Bado tukiendelea mtazamaji, hofu imetanda katika kijiji cha Ngariama huko Gichugu, Kirinyaga baada ya mvulana wa miaka 16 kupatikana ameuawa kwa kunyongwa kwenye mti wa makadamia. Kulingana na babake Kiura Munene, alikuwa amemwacha mwanawe Munene Kiura akiwa mzima alipokuwa akienda kazini, ndipo alipopigiwa simu kurejea nyumbani baada ya kupatikana kwa mwili wake ukining'inia kwenye mti. Familia inashuku kuwa mvulana huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya eneo hilo aliuawa, kwani jinsi mwili huo ulivyokuwa ukining'inia hauwezi kuwa kifo cha kujitoa uhai. Familia hiyo sasa inataka polisi kufanya uchunguzi na kuwakamata wote ambao huenda walimuua mvulana huyo ambaye ni mtoto wa kiume wa kipekee na kutunga, na inaonekana kwamba kifo hicho kimezua hali ya wasiwasi.
Kijana mwingine mamzee akakuja pale akiwa amekimbia sana na panga, akaniambia nikuje nione. Nikamuuliza nini, akaniambia kuja, wewe kuja pastor uone. Nikamfuata. Wakati tumefika hapa kwa nyumba, akaniambia wewe kuja hapa uone pale. Si kuenda nikakuta ni kijana amehangiwa hapo.
Kusema ukweli, uwezi ukajiange alafu uwe ati kwa mchanga umebakisha kama inchi moja hivi ukae chini na mikono imeshika chini na hajagusa hiyo mchanga, hata miguu haijagusa, hata viatu iko ndani ya miguu yake, na viatu haijafungwa, ni viatu tu hii inaitangwa CDF. Sasa tunaomba serikali ijaribu kufuatilia, tujue kiini kia huyu jamaa kulingana venye amejiang, tujue ni nini ama ni nani amefanya hiyo kitendo. Juu ni mtoto alikuwa anasomea Kianyaga Boys, ni mtoto tulikuwa tunaona ako na vision na tulikuwa tunaona ataenda mbali.